Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe ishara 7 kwamba Mungu yupo anakuandaa uwe ni mtu uliyechaguliwa. God is preparing you to be the chosen one. Kuwa the chosen one, kuwa mtu ambaye umeteuliwa na Mungu, si kila kitu ambacho kipo kwa kila mtu. Kumbuka kuna watu walizaliwa wakiwa wakuu, lakini kuna watu walichaguliwa, kuna watu wamekuwa baadaye. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 anakuambia kabla ya kuzaliwa na alikujua, nikakutakasa, nikakufanya nabii wa kimataifa. Lakini ukisoma kitabu cha Amos inaonyesha kwamba Amos alikuwa ni mchunga kondoo, lakini pia na mtunza mibuyu, lakini Mungu akamuita. Kuna wengine wanaitwa, lakini kuna wengine wanachaguliwa. Kwa hiyo ili ugundue kwamba umechaguliwa na Mungu, haya mambo utayaanza kuyaona kwenye maisha yako. Hata kama leo hujawa nabii mkubwa, hata kama leo hujawa mtumishi mkubwa, hata kama leo hujawa mtu mkubwa kwenye ufalme wa mbinguni, lakini kuna ishara, kuna vitu utaanza kuvigundua. Muda mwingine kuna maisha yanatokea, utapambana nayo yaondoke. Kuna hali zinatokea, utajitahidi ili uziondoe, na hata kama muda mwingine zinakushambulia, lakini mwisho wa mwisho unaanza kugundua kwamba mimi si wa kawaida. Haya mambo 7 utaanza kuyaona kwenye maisha yako. Ishara hizi 7 Mungu anapokuwa anakuandaa ili uje uwe mtu uliyechaguliwa. Cha kwanza, anaanza kukufanya wewe kila wakati unaungama dhambi. Nikiwa na maana gani? Unajikuta kila wakati unaomba rehema kwa Mungu. Ulishawahi kuona umefika ile level kwenye maisha yako, yani unapokuwa njiani, unapofanya kitu chochote au hali yoyote inapotokea isiyofaa, wewe ni wa kuomba rehema. Mungu nisamehe, mimi ni mkosefu, mimi sifai, mimi nitakataka mbele yako, lakini wewe ni Mungu mkuu, mweza wa yote, mfalme wa amani, mwenye nguvu, usiyeshindwa. Yaani unashangaa muda wote, saa yoyote, dakika yoyote, uko tayari kuungama dhambi unayoijua hata ile usiyoijua. Ukiona hivyo, ile ni tunasema ni purification process, mchakato wa kujitakatifusha, ambao sasa mchakato huo ni kwa ajili ya watu waliochaguliwa kwa ajili ya kuja kutimiza kusudi la Mungu. Ndio maana Yesu kabla ya kuja kuanza kazi ya Mungu aliamua ajisafishe na kwa kufunga na kwa kubatizwa kwa Roho. Hiyo yote ni kwa ajili ya kufanya purification kwa ajili ya kazi hii ya Mungu. Lakini kitu cha pili, unakuta uko tayari kujitenga na mambo ya dunia. Kusoma kitabu cha Yakobo 1:4 kuanzia 1 mpaka 8, anakuambia hivi kwamba yeyote atakayepambana kuwa rafiki wa dunia atakuwa ni adui wa Mungu. Lakini pia anawakemea wazinzi na watu wabaya. Lakini Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 mpaka 20 anaweka wazi, anakuambia hivi kwamba hamjui kuwa roho yenu au mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jitunze. Kwa hiyo ukiona unaanza kujitunza, uko tayari kujitenga na dhambi, basi jua Mungu anakutumia na anakufanya uwe ni mtu uliyechaguliwa, na alishakufanya mtu uliyechaguliwa. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza 2:22, lakini pia soma kitabu cha Yohana wa kwanza 2:15 mpaka 18. Lakini kitu cha tatu utakachokiona, utashangaa kwamba Mungu anakupa kipawa cha utambuzi. Mungu anakupa kipawa cha utambuzi. Ulishawahi kuona kwenye maisha yako roho ya utambuzi inaanza kutendeka kwenye maisha yako? Ukifuatilia vipawa vya Roho Mtakatifu, kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 7 na sura ya 13 na 14 inazungumzia karama za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo karama ile ya kutambua ajenda ya siri inayopangwa na adui au chochote kinachoendelea kwenye maisha yako na maisha ya watu wengine, basi jua Mungu amekuchagua kuja kuwa ni mtu uliyechaguliwa na Mungu na kufanya mapenzi yake. Lakini kitu cha nne utakachokiona, unashangaa unapitia kipindi cha kutengwa, kipindi cha isolation. Ulishawahi kuona kila mtu anakukataa? Ulishawahi kuona hujawakosea watu, lakini watu wanakutenga, watu wanakuweka mbali, watu hawataki kuweka karibu, mambo yanaanza kujitenga na wewe.
Kipindi hicho ni kipindi ambacho Mungu anataka akujenge roho yako ya kuvumilia hata katikati ya changamoto, kwamba baadaye ya kufocus kutafuta sifa kwa watu, sasa utumie muda mwingi kuwa naye. Kumbuka, ukiwa na Roho Mtakatifu, jua moja kwa moja anakucomfort. Kuna wanadamu wengi hapa duniani tunatafuta faraja kwa wanadamu, lakini mfariji namba moja ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anakutenga na watu ili uwe karibu naye na uweze kumtegemea Roho Mtakatifu kwa akili yako yote, fahamu zako zote na mwili wako wote. Lakini kitu cha tano, unashangaa Mungu atakutenga pembeni kwa kazi maalum. Mungu atakutenga pembeni. Yaani unashangaa kwamba sasa watu hawajakutenga, ila Mungu anakupa assignment nyingine. Labda ulikuwa ni kwenye familia, wewe unaacha maisha yale yaliyozoeleka ya familia, unafanya kitu ambacho kinampendeza Mungu. Je, ulishawahi kuona familia labda ni waabudu sanamu wanatambika, lakini wewe unaamua kuokoka na kuanza kufanya kazi ya Mungu? Unaamua kuokoka na kuziacha njia hizo mbaya. Hiyo ni hali ya ku set apart, kuwekwa pembeni kwa ajili ya kazi yake. Hapo jua ni Roho Mtakatifu anayekuwa amekutenga. Kusoma kitabu cha Petro wa kwanza 2:9 na Waebrania 12:14. Lakini 6, utaangalia kwamba you will find others chosen one learn from you, au we you are learning from them. Ulishawahi kuona kwamba imefikia ile level kwenye maisha yako una kiu na mafundisho kuliko kawaida? Unasoma vitabu kwa watu ambao wamekutangulia, wanaofanya kitu kama cha kwako unachokihitaji. Uko tayari kukaa kwenye mafundisho yanayoelekea na kile kitu unachokihitaji. Ukiona uko tayari kutafuta maarifa, ndugu yangu, ni hatari sana. Jua Mungu amekuchagua kuhusu. Kumbuka maandiko matakatifu yanasemaje kwamba mtu anayetafuta maarifa ina maana ni mtu ambaye yuko tayari kukua na kubarikiwa. Ndio maana ukisoma Hosea 4:6 inakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini pia maandiko yanasema pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia. Kwa hiyo ukiona una maono, ina maana hapo ndipo utaanza kutafuta maarifa ili Mungu aje akupende na kukutumia kwa viwango vingine. Lakini saba na mwisho, utajuaje umechaguliwa? Ndoto zako zinaanza kubadilika. Ndoto huwa ziko za aina nyingi, maono yapo ya aina nyingi. Kwa hiyo ndoto hizo utaanza kuona zikibadilika, kwa sababu kuna ndoto zinazoonyesha baraka za Mungu, ndoto zinazoonyesha ajenda ya asiri ya adui juu yako, kuna ndoto zinazoonyesha mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini pia ndoto zimegawanyika sehemu mbili, kuna ndoto za kiroho na ndoto za kinabii. Ndoto za kinabii zinahusu wewe, lakini ndoto za kiroho zinawahusu watu wengine. Kwa hiyo sasa unapoanza kuona ndoto, labda unahubiri, unaona ndoto unaombea watu, unaona ndoto unafungua watu, ndoto upo milimani, ndoto unapanda baiskeli, unaendesha baiskeli, unaendesha magari, gari jeupe, ndoto unashangaa labda upo unapakwa mafuta, ndoto unaona unatolewa unabii, ndoto unaona unasoma Biblia, ndoto unaona unaimba huko madhabahuni, ndoto unaona Roho Mtakatifu anakuja juu yako, ndoto unaona mbingu zimefunguka, ndoto unaona taarifa labda Yesu Kristo ameandika anakwambia Jesus loves you, unaona maono. Kwa hiyo hayo yote zinakuwa ni ishara kwamba Mungu alikuchagua akakuweka nabii wa kimataifa na anataka akutumie kwa viwango vingine. Maisha yako lazima uwe tayari kusoma ishara, kusoma alama, kusoma sauti, kuwa tayari kutambua ni nini Mungu anahitaji ukijua kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani tunaangamia si kwa sababu Mungu hakutuchagua, hakuweka ukuu ndani yetu na hataki tubarikiwe, ila sisi wenyewe hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani. Usipokuwa unajua, unafahamu, ina maana kile kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yako hakiwezi kikatoka. Anza kutafuta maarifa, anza kutafuta elimu, anza kutafuta kujigundua. Tuna vitabu juu ya hivyo, kutambua kusudi la Mungu na karama yako. Kuna vitabu vya jinsi ya kuweza kutambua ndoto zako na namna ya kuweza kutimiza lile kusudi la Mungu. Ndugu yangu, tutafute kwa ajili ya vitabu, tutafute kwa ajili ya ushauri, lakini tuma maombi 12 ili Mungu akusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Wote walioenda kwa Yesu walipona. Wote wanaotafuta maarifa ya kimungu watafunguliwa, lakini wote wanaotuma maombi yao Mungu atajibu maombi yao. Lazima utembee na uhakika hapa duniani, maana maandiko yanasema ombeni, lakini amini umepokea na yatakuwa yako. Kwa hiyo kuomba sio issue, omba, lakini usipoamini umepokea, ndugu yangu, utaomba mpaka unazeeka usipokee. Kwa hiyo ukianza leo kubadilisha kutoka kwenye maombi kuanza kupokea kabla ya kupokea, rafiki yangu, utaandamwa na chochote unachokihitaji kutoka kwa Mungu. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana sana. Yesu anawapenda, Mungu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.